Tabora, karibu Toronto.
Mimi kama kiongozi wa dini na mambo ya kushauri, jambo la kwanza tunaishauri serikali waangalie jinsi wanavyoweza kusaidia wazazi wenye watoto walio katika mazingira magumu. Siku hizi kuna baadhi ya vitu vimeanza kutokea. Kwa mfano, kuna watu wanaitwa watoto wa mitaani. Mtaa hauzai watoto. Hao watoto kuna wazazi wao. Wazazi waliowazaa wako wapi? Serikali ina jinsi ya kufuatilia kwa umakini wazazi wako wapi. Lakini kama kuna namna ambavyo kunaweza kusaidia hao wazazi, wasaidiwe, wajue kwamba wajibu wa kwanza wa kusaidia mtoto ni wa baba na mama, sio wa serikali. Hakuna mtu anayezalia serikali, tunazaa kwa faida yetu. Kwa hiyo lazima tujue kwamba tuna wajibu wa kulea watoto wetu, kutunza watoto wetu, kusomesha watoto wetu. Wajibu wa kwanza. Lakini jambo la pili, ushauri kwangu kwa serikali, wawe na jinsi ya kusaidia hawa watoto sasa kufuatilia kwa ukaribu zaidi. Je, kile wanachokipata ni sahihi kweli, kinawasaidia katika makuzi? Kwa mfano, watoto wadogo walioko chini ya miaka 8, tunajua wengine wako shule ya msingi, darasa la pili, la kwanza, chekechea. Kuna namna fulani ya ufuatiliaji ambao serikali inafanya kukagua mitaala inayofundishwa huko. Wanafundishwa kitu gani? Wakaguzi wa shule za sekondari, shule za msingi wanafanya vizuri sawa. Hivi kweli kuna wakaguzi wanaokagua huko chini kuangalia ni kitu gani kinafundishwa kwa watoto wadogo? Kwa sababu kama tunakagua tu huko juu na tukagui huku chini, tunahangaika, kwa sababu huko mbeleni hawa watoto wameshakula vitu vibaya. Iwepo namna fulani ya kufuatilia ukaguzi wa elimu, lakini pia ukaguzi wa vituo vinavyofundisha hawa watoto au vinavyolea hawa watoto. Kitu gani wanalelewa, kitu gani wanafundishwa. Sio tu kwa vituo vya serikali, hata kwa vituo vya madhehebu ya dini. Serikali wana jinsi ya kufuatilia kwa ukaribu zaidi, kitu gani kule kinafundishwa, hata kama ni kwenye dini, lakini kitu gani kinafundishwa, serikali inakijua hicho kitu kwa watoto wadogo. Je, ni dini tu peke yake au kuna vitu vingine ambavyo ni hatarishi kesho kesho kutwa kwa mpango mzima swala la usalama wa taifa letu? Lakini ushauri wangu wa pili, wa tatu kwa serikali ni kuhusu ufuatiliaji wa asasi za kiraia. Tumekuwa na asasi nyingi za kiraia ambazo zinafanya kazi nzuri sana kwa watoto, lakini je, ni zote ambazo zinafanya vizuri? Hapana. Hapana. Tufuatilie kwa ukaribu. Je, kile ambacho wanaandika ndicho ambacho kweli wanatenda? Hawa watoto ndio walengwa. Je, wananufaika kweli na project hizo ambazo zimeandikwa, au wamefanyika watoto kuwa madaraja au nguzo au ngazi za kupandia kwenda kuchuma embe, halafu baada ya hapo ngazi haikumbukwi tena? Tusiwatumie watoto kama biashara, tusiwatumie watoto kama daraja yetu ya kujifanikisha kwa mambo yetu. Unaitwa ni mkurugenzi wa kitengo fulani au manager wa asasi fulani, unaendesha gari ya kifahari na nyumba ya kifahari, lakini wale walengwa, je, kweli wanapata chakula, wanapata elimu, wanapata mavazi? Kwa sababu ndio ambao umeandika andiko la kwamba nasaidia hawa watu. Kwa hiyo serikali isifumbie macho jambo hili, kwa sababu hawa watoto ikiwa tunawafanya kuwa daraja au jukwaa tu la kupandia au ngazi ya kupandia kwa ajili ya faida zetu, sio tu kwamba tuna madhara kwa serikali, tuna madhara, tuna dhambi pia kwa Mungu. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo, lakini ushauri wangu pia kwa asasi zenyewe, tuwe makini kweli, tuwe waangalifu. Hakikisha unafanya vitu ambavyo ni uhalisia, kwa sababu unajua kabisa unasaidia jamii ambayo sio tu kwamba unataka kutoa hesabu serikalini. Kuna siku utatakiwa kutoa hesabu mbele ya Mungu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.